Hali ya maisha yazidi kuwa ngumu kwenye baadhi ya eneo ya ziwa Tanganyika, huku kwenye mafuriko makali yanayoripotiwa hapa ni kwenye boda la Kavimvira jijini Uvira ndani ya manispaa ya tatu ya mji huo ambako mafuriko makali yanaripotiwa tangu mwanzo wa mwaka 2023. Wakahaji wa maeneo hii ya upande wa Kivu Kusini DR Congo waendelea kupitia wakati mgumu zaidi kutokana na maji ya kiziwa cha Nyangara pamoja na ziwa Tanganyika ambayo vimechanganya na kubadilika kwa hali ya hewa, kubomoka kwa nyumba, hata maduka ya wananchi wanaoishi kwenye maeneo na pembezoni mwa maji hayo. Wengi wamehama makazi yao huku wengine wakikabiliana na maji hayo huku wakikosa pa kwenda. Bwana Maisha Juma ni kiongozi wa wahanga mafuriko hayo kwenye eneo la CEPGL, ameeleza hali na matatizo yanayokabiliana nayo kutokana na mafuriko ya maji.
Ni chache hivi hapa, nyumba moja iko ndani watu hata familia mbili mbili, kwa maana tunasumbuka, tuna vingi, tunalala vibaya, tunaishi vibaya, mpaka tunakuwa tunajiwaza, je, eske sisi ni Wakongomani au namna gani? Tunaonaga wakati wa mavote tunapataga wageni wengi sana kuja kututembelea, ila kwa leo hatuoni hata umoja. Hiyo yote ni vitu inatutia kero moroho. Nasema sawa, tunavumilia, hatuna pa kwenda, na ndio maana tunakuwa mwaya maji. Tazama watoto gesi wako, miguu inavimba, hawana hata pa kulala, ni pabaya, matela zishagaoza mpaka kucha hapa hawana hata cha kulalia. Kwa kuta mtu anatandika akamata kamurago anatia juu ya majiwe au juu ya kambao fulani, kusema tuangalie kama butakucha namna gani. Haya maji kwa kweli hayakuwagi kila siku, ila huu mwaka tunashangaa na haya maji gisi yako. Huu mwaka yamejaa mpaka yazidi kipimo. Tulikuwa tunaishi hapa mwa Aveni Ndava, maji ndio tukimbizaga tu ya kwanza, tukakimbilia hapa. Na hapa sasa kwenye tuko tena huu mwaka tuna tena yanatufukuza tena, hatuna pa kwenda. Na ndio maana unaona kwa kukosa kwa tutaenda tuligangana tufanyaje? Ndio tukashimika shimika mamiti, tuangalie kama watoto wasi watakuwa wanatandika hata juu ya mamiti, tuangalie gisi ya watoto kulala.
Naam, na tangu maji haya yaanze, kuna baadhi ya mashirika na watu wenye mioyo mizuri wameshawaletea msaada haula aidha serikali ya DR Congo.
Bado nikiwaza moyo ndio watu wa kwanza mnakuja kututizama. Na ndio maana niliwaona kwa nikashtuka mara hiyo wanatukumbuka au watu wanatokea wapi? Kwa saa zingine sasa vile ni miujiza ambayo Mungu anatutendea kwa kuwatuma nyinyi mje kututizama. Kwa kweli ombi letu la zaidi ni tunaweza kwamba serikali wala mtu mwenye moyo mwema atazame mahali anaweza katuweka, tuache kuishi kila miaka maji kama haya madele samaki. Pia sisi ni watoto, ni Wakongomani, tuko watoto wa Kongo na tunaona kama Kongo ni kubwa. Hatuwezi tukasema ya kwamba serikali yetu inakosa pa kututia, bali ni udhaifu tu na kutotujali, ndio naweza nikasema vile. Maji kwa kweli maafa yashatokea kwa kupitia kwa haya maji, kupitia magonjwa. Kuna magonjwa fulani fulani, wa mama ma infection, na watoto kuvimba miguu, tumbo, nini, mpaka tuna mtoto anafika wakati wa kutoweka. Kwa hiyo neno la mwisho nikasema ni kuendelea kupiga tu malalamiko. Tunaomba serikali yetu itukumbuke na ule mwenye moyo mwema naye atukumbuke pia. Tuangalie kwa gizi tunaweza tukatoka mwa haya matatizo ya maji.
Ndani ya kambi hiyo hupatikana zaidi ya familia 20 iliyokosa hifadhi. Visa kadha wa kadha vyazidi kuripotiwa kama vile ukosefu wa huduma wa afya kwa wakina mama wajawazito pamoja na watoto wadogo, pia ukosefu wa vyoo visafi, huku wengine wakikosa hata sehemu pa kulala kutokana na maji ambayo yaliyojikita hadi uvunguni. Katabe Mabenga Claude ni baba wa familia na mlemavu wa miguu, asema kwamba hali hiyo imempelekea yeye kutokutikisika nyumbani kwake kwa takribani miezi mitatu. Bwana Claude amealika serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwajia na msaada ipasavyo ili waende kunusurika na mafuriko hayo.
Tukawa mheshimiwa vile vile journaliste, maji haya inatutatiza sana tena sana, na ilikuya tu ni janga mafuriko, hatujui tutafanya nini mea, lakini maji inatutesa tu. Kiufupi maisha iko maana yake iko critique, naweza kukwambia vile juu ya nini. Unajua mtu aliumbiwa mtu akikuwa na lazima na maji ni heri enda ishote haikunywe au anawe.
Mais sio kuikala ndani ya maji au kulala ndani ya maji, ile inatushinda sana. Maisha ni mabaya, hatuna wese, maisha ni mabaya. Hata vifugo so kama niko na kuku sasa vile hizi niko nazo hapa, mimi ninaifuga tu kuku kwa juu iko tu ni akula, haitaenda tafuta juu fasi yote hapa kuko maji. Maana yake maisha ni mabaya kifupi. Mie kwa serikali niko naombi, sijui sasa vile mwe mko ba journalist na kama itawezekana kwa mtu wa kutetea. Me serikali iko nafasi ya mingi. Serikali njo mwenye batu, serikali njo mwenye kiwanja, viwanja, maana yake serikali njo biote. Juu anasema kenye kuwa juu ya budongo na kenye kuwa chini ya budongo biote ni byake ye serikali. Donc serikali anaweza kaambia watu, anafanya anawahamisha watu saa vile serikali akipapatia maparcelle, akiwapatia fasi kuko maji au na courant. Me kama hata kujenga alimpatia mtu, mtu anaweza jenga msonge kule na akaikala eko kimya, eko calme, bya mai kwanza binamtoka maji. Me kwa mtu binafsi itakuwa kumpatia charge juu maji iko ni fasi yote, haizi kupana Kongo yote. Sasa vile mimi najua Kalemi maji iko, Uvira maji iko, Kasai maji iko, Kinshasa memema maji iko na fasi zingine. Alors kwa kupatia wale watu wote asa atabafanyia mtu binafsi hawezi weza. Me lakini serikali inaweza fasi kungo fasi ingine yenye hayaikalaka hata mtu. Na serikali anatia barabara, anatia maji, anatia courant, watu wataendelea bien. Kwa niaba ya walemavu wenkwa samie na wenyewe weko samie juu ulemavu unapishana. Hii fasi kama ya mai hii ni shida sana, ni shida sana tena sana. Kwanza hatuna wese. Unaona kwa mimi kama mlemavu kufanya choo, maana naifanya kupo, madamu yako njoo ende aitupe. Sasa vile hapa unaniona niko kunyumba, bote walitawanika kwa juu ya nini? Kutafuta tu mulo. Sasa ukifanya wese itakuchunga wewe peko na ifinike na kwa sasa chakula uko natia. Ukikuwa distrait inzi itapita na bingine na bingine, kisha tena na kuprovoke maladi. Kwa juu ya nini? Juu ya maji. Bo, niko hapa depuis mwezi wa pili njo maji ilianza kuya polepole. Depuis mwezi wa pili mpaka leo hii niko na kinga ya kutembelea baskeli naifunga kule chini, hapa chini mtaweza kuona, lakini sitokaki. Depuis mwezi wa pili mpaka leo sitoki, ninaikala tu, maana ni prison yenye hauyui kama uko condamné jusqu'à tel temps utaweza kutoka. Baba mwenye kwa responsable, mama mwenye kwa responsable, ni mfano wa gouvernement yenye kwa responsable. Ikikuwa kweli inasime makazi zake sa vile inapashwa, batu hawezi kakatala kwenda. Ni juu ya nini kama batu unaona banajifunga fasi moya kama daga, kama sijui nyasi? Ni juu ya nini? Ni juu kungine kwa batakupeleka patashindana na pale penyewe walikuwa. Mtu anaweza sema heri nikale mumai nisiende kuikala kule, bataenda insécurité. Nikipanda huku yulu kumilima mai mai ananifuata. Nikipanda huku kumilima mimi ndio nakuwa champ de bataille ya batu wengine batakia kunisomba kani mbuzi. Nikipanda huku bile vyote mimi, lakini nchi inakuwa responsable. Siwazi kama watu wote wanaweza kujiconcentrer fasi moja. Ndio maana watu wanakatala.
Kama ukumbusho, jiji la Uvira linapatikana Kivu Kusini, mashariki mwa DR Congo na ni miongoni mwa miji ambayo ina sifa mbaya ya kukabiliana na maji ya mafuriko, huku tukikumbusha vema mwaka wa 2020 mafuriko enda kutanda kwenye eneo la Mulongwe ambayo watu wengi kupoteza maisha huku na vitu vikididimia. Banza Alain Taxis, The JoFa Media.